Mtazamaji, baraza la magavana nalo limekutana mapema hii leo kuhusiana na jinsi linavyostahili kutekeleza agizo la rais ili kuhakikisha kuwa wauguzi wasiofika kazini hapo kesho, jinsi alivyoagiza Rais Uhuru Kenyatta, wanapoteza nafasi zao za kazi. Hebu sasa tuwasikize wanasemaje, hasa baada ya mkutano huu kukamilika, na tunaye mwenyekiti wao Wycliffe Oparanya ambaye hivi sasa anahutubia vyombo vya habari.
And nurses who fail to return to work will be dismissed, and further necessary disciplinary action will be taken in accordance with the law. Signed, Sicily Kariuki, CS, Minister of Health, and myself, and Kariuki signed on behalf of her by the PS here. So the copies are here, and I will want someone to do a copy for all of you so that this issue that we have not been served ends today. Do you have any question? Because we have heard in the press, we have not been served, we have not, you know, we can't be going round on an issue that we are all complying with the directive of the law, directive of the courts. Mna swali? Kama mna swali?
Please give us your name and the media.
Yeah.
My name is Brenda from NTV. The statement you've given is in line with what the president said yesterday, addressing the issues of the court orders as claimed by the government and the national government and the county government. But what about the issues that the nurses are really agitating for, the allowances that were actually contained in the return to work formula? What is being done to address those pertinent
But that is what we have said. We went before the courts, and the court directed that we should go for a conciliation process. And we went because of those two issues. That was the uniform and the nursing allowance. So those are the contentious issues that are being addressed by that committee. The committee was addressed legally as required by CS in charge of labor, and a copy of the letter is also attached to what I have given you. So we are following a process. This is a country that respects rule of law.
Thank you very much.
Okay?
Good, thank you. Mtazamaji, huyo ni mwenyekiti wa baraza la magavana humu nchini ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya, ambaye ametoka kufanya mkutano wake hapo, hasa baada ya kukaa kwenye mkutano ambao walikuwa nao, na hivi sasa alikuwa kwenye mkutano akiwahutubia vyombo vya habari kuhusiana na msimamo ambao wamesalia nao, hasa baada ya kumwona ama kukutana na Rais Uhuru Kenyatta hapo jana mapema nyakati za asubuhi, na agizo likatolewa kwamba wauguzi ambao watakuwa bado hawajarejea kazini kufikia kesho mwendo wa saa 2 kamili, basi watakuwa wamepoteza nafasi zao za kazi. Ina maana gani? Wauguzi kama unavyofahamu mtazamaji, wamekuwa na mgomo wao ambao umeingia wiki yake ya pili wiki hii, ulianza wiki jana, na wameshikilia kidete kwamba wao hawatorejea kazini. Hii ni kufuatia katibu wao ambaye ni Seth Panyako hapo jana akizungumza muda mfupi tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa agizo hilo kwamba warejee kazini ifikapo siku ya Ijumaa ambao ni kesho, lakini wakasema kwamba hawatorudi. Msimamo umesalia pale pale kwamba baraza la magavana linaendelea kuwashinikiza wauguzi ambao wako kwenye mgomo. Sio wote, kuna baadhi ya kaunti ambazo shughuli zinaendelea, huduma za kuangalia wagonjwa zinaendelezwa na wauguzi hao, lakini kuna kaunti zingine ambazo wamesimama kidete na kusema kwamba hawatorejea kazini. Kesho hali itakuwa vipi? Tegea KTN News, tutakuwa ni wenye kufuatilia taarifa hizi kupitia mashinani.